Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Kwa mara nyingine tena leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukutanisha hapa katika chaneli yetu hii pendwa kabisa, ambayo kwa sasa ndio chaneli ambayo imekamata watu wengi sana katika kisa chetu kile pendwa kinachoitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Na leo tupo katika sehemu ya 61 tukiwa katika ukingo wa kumalizia kisa chetu. Leo tunaingia rasmi sehemu ya 61, lakini wakati tunaendelea na kuangalia sehemu hii ya 61, nitumie fursa hii kukusihi wewe ambaye bado huja subscribe katika channel yetu hii, tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi sana vinavyokujia kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Kumbuka kisa hiki cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya huna mahala utakapokipata isipokuwa ni hapa tu ABALQAASIM Online TV. Ni kisa ambacho based on true story. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunajifunza na watu wengi alhamdulillah wameshatoa shukurani zao za dhati kabisa. Wengine wamefungukiwa katika mambo ambayo walikuwa hawajui mwanzo wake wala mwisho wake, lakini wamekuja kujua nini wanasibiwa katika maisha yao. Kuna watu walikuwa wanaumwa, hawajui wanaumwa nini, wanapata shida, wanakwenda hata kwa wataalamu wanaojiita wataalamu lakini hawajui wanaumwa nini, mwisho wanapewa dawa, hawajui dawa ile inatibia kitu gani. Lakini alhamdulillah tokea kisa hichi kimeanza kutolewa, watu wengi wamekuwa wanajifunza na kujua kwamba kumbe tatizo lake linaweza kuwa ni jambo kadha wa kadhaa, na huwa tunatoa first aid hapa alhamdulillah. Tokea kisa hiki kimeanza kuruka, basi wametoka mashehe wengi na watu wengi wataalamu sasa na wao wameanza kuzungumzia mambo ya majini. Ni jambo la faraja, ni jambo la neema, kitu ambacho zamani walikuwa wanaogopa ama walikuwa wanaficha tu hizi elimu na watu wanapata shida, watu walikuwa wanataka lazima wafuatwe wao tu wasaidie. Lakini ABALQAASIM Online TV imeamua kujitoa muhanga kwa ajili ya kusaidia kuwaeleza watu mambo mbalimbali yanayowasibu hasa katika vita vya majini na mashetani. Mjue ndugu zangu mnaofuatilia kwamba kazi tunaoifanya sio ndogo, ni kazi kubwa na tupo katika vita vikubwa sana, lakini tuna imani Mwenyezi Mungu atatujalia tutaweza kushinda. Nataka tuingie kukieleza kisa chetu, lakini kabla tujakieleza tutumie fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu. Kila mtu mwenye shida yake, kila mtu mwenye matatizo yake, kila mtu mwenye hali ngumu ya kimaisha, basi kwa mapenzi ya Rahman na uwezo wake alionao mkubwa aliye juu, tutamuomba inshallah kila asikilizaye kisa hiki na kila atakayeshare na kumjulisha na mwenzake, Allah subhanahu wa ta'ala akasimamie maisha yake, akasimamie mambo yake, mtu huyu aondoke katika dhoruba na shida alizonazo kwa kadri ya kun fayakun, basi Mwenyezi Mungu akamalize matatizo yake. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awaponye, watu waliogombana Mwenyezi Mungu awapatanishe, watu waliokuwa hawana watoto Mwenyezi Mungu awajalie wapate watoto wema, watu waliokuwa ndoa zao hazikai sawasawa Mwenyezi Mungu ajalie ndoa zao ziweze kuwa sawasawa na maisha yaweze kurudi kama zamani. Ukipendwa na jini jiandae na haya, sehemu ya 61 ndio ambayo leo tunakwenda kuiangazia rasmi kabisa. Nitakuwa ni mtovu wa fadhila kama sijawashukuru sana wakazi wa Mombasa, Kenya, Mombasa, nawashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri, kwa mahaba mlioyaonyesha. Wallahi tulikuwa tunapata mialiko, tunakwenda huku tunakwenda kule, wengine ile raha tu kuonana, kusalimiana. Wallahi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi nyote ambao tumeshirikiana pale Kenya kwa namna moja au nyingine. Wale ambao kwamba hawakupata taarifa zetu za uwepo wa Kenya, basi mwezi wa 12 tutakuwepo tena kwa ajili ya dua ya wikaya, na wanafunzi wenu, watoto wenu tunataka wawepo, tufanye dua ya wikaya. Utaratibu tutawaeleza, itakuwa ni katika ukumbi maalum kabisa, tutawaeleza utaratibu itakuwaje. Lakini wakazi wa Dodoma jiandaeni, wiki hii inayoanza ya Jumatatu inshallah, wakati wowote tutaingia katika mji wa Dodoma. Kwa hiyo wale ambao kwamba watahitaji kutuona Dodoma wanaweza wakatufata inbox wakajieleza, ili tujue tunaonana nao vipi, na tutafanya dua ya pamoja kama tuliyofanya kule Mombasa inshallah. Kwa hiyo mujipange sana sana, usisahau kusubscribe katika channel hii ili uwe wa kwanza kupata visa na matukio haya. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Leo Jumapili inshallah na Jumatano yake tutakuwepo kituoni kwetu pale Kipati. Wanaotaka kutuona kuanzia leo tuonane pale Kipati kituoni Mbagala rangi tatu, ama waweza kuwasiliana na sisi kwa namba za simu 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10 au 0711 78.
13 28. Ukipiga namba hizo utapokelewa na kusikilizwa, na inshallah utafika kituoni kwa ajili ya kufanya mambo yanayostahili kuyafanya. Kesho ama leo Jumapili tutakuwepo kituoni, mimi mwenyewe niko pale kwa sasa, na tusonge mbele. Wakati tunaendelea kusonga mbele na kisa chetu, ni vyema kama tungeangalia kwanza pale tulipokuwa tumeishia, tuliishia sehemu gani? Tulipoishia ni pale ambapo kwamba siku moja Yusuf Shaha akamwambia Nahir kuwa leo nataka kufanya mkutano na wazee wote wa kijini ambao umri umeshaenda na wanakaribia kujivua gamba. Nahiri akayakumbuka sana maneno ya Ozi alipomwambia kuwa usiponitoa mimi huku jela, basi baba yako atauawa mbele ya macho yako. Hali ile ilimtisha sana Nahir. Sasa nini kiliendelea? Sasa tusonge mbele tuone kitu gani ambacho kilijiri. Nahir alimuuliza Yusuf, nini unataka kufanya na wazee hao? Yusuf akasema, wazee wa kijini wengi wamesahaulika, ndio maana muda mwingi huwa wanaamua kwenda duniani na kuwasumbua wanadamu. Ni kwa sababu hawapati matunzo na malezi mazuri. Hivyo nahitaji kupanga mipango thabiti ya namna ya kuwawekea mazingira yaliyokuwa bora. Nahiri akasema, sawa, lakini kwa nini usitoe maagizo tu kwa wazee wafanyiwe kadhaa wa kadhaa? Badala yake unataka kuonana nao. Kwa nini iwe hivyo? Yusuf akasema, naona sasa tunapangiana namna ya kufanya kazi na namna ya kuongoza. Nimeaminiwa bibie na himaya zote hizi, ndio maana nimepata kuwa katika hali hii. Hivyo naomba tusibishane juu ya jambo hili. Nahiri akasema, ni ngumu mno kukuelewa. Miaka mingi imepita, hatujawahi kuwa na kitu kama hicho, na hakuna malalamiko yoyote toka kwa wazee wa hapa. Leo imekuwaje unaanza kutuletea utamaduni mpya? Yusuf akasema, hakuna utamaduni mpya hapa, bali hii ni njia mpya ya kuongeza ufanisi kwenye himaya yetu. Hivyo ni vyema kama ungekubaliana na mimi, ewe malkia wangu kipenzi. Nahiri akasema, sawa, ngoja tuone. Siku ya mkutano ilifika, wazee wote wa kijini walifika. Wapo ambao wana maumbile ya nyoka, wengine hutambaa chini, wengine maumbile yao ni kama mbwa, na wengine maumbile yao ni kama mnyama faru, juu umbile la binadamu na chini wapo kama faru. Wote wakakusanyika. Wapo ambao hawajiwezi kabisa, yaani wanakuja pale, wengine wamebebwa kwa sababu utu uzima umeshafika over limit, over age. Wazee takriban wote walifika, lakini barua ilipofika kwa mzee Kais, baba yake Nahir, kwamba na yeye anahitajika kwenye kikao, yeye aligoma kwenda na akasema kumwambia yule mjumbe alioleta barua, akamwambia, siwezi kwenda popote, sina habari na himaya hii, nimejitenga na nafanya maisha yangu, lolote watakalo na wafanye tu, sina haja kwa sasa. Yule mjumbe aliyepeleka barua kwa mzee Kais alirudi na majibu hayo kwa Yusuf. Siku ya kikao, siku ya mkutano, Yusuf aliomba kuwatambua majini wote wazee waishio pale. Walijitambulisha. Walikuwepo akina Efreti, walikuwepo akina Bedui, ukoo wa tangu na tangu sana huu. Walikuwepo akina Kisbat, walikuwepo akina Umushan, walikuwepo akina Bukhari na wengineo. Baada ya kumaliza kuwatambua akasema, ni nani kiongozi wa wazee wote? Wale majini wakajibu, ni mzee Kais. Yusuf akauliza, yuko wapi kiongozi wenu? Majini wote wakajibu, hajafika. Yusuf akasema, himaya haiwezi kuwa na kiongozi mzembe kama huyo. Hivyo kuanzia leo nasema kwamba kiongozi wa wazee wote hapa atakuwa ni Zakwan bin Mirikh. Nimemteua na kumpa baraka zangu zote. Hivyo namuomba Zakwan aje hapa kwa ajili ya kumwapisha. Watu wote walishangaa, majini wote walishangaa. Zakwan alipita mbele ili aapishwe. Minong'ono ya chini kwa chini ikaanza kupatikana, kama vile majini hawajaridhishwa na maamuzi yale. Mzee mmoja wa kijini akapaza sauti akasema, ewe kiongozi Mfalme Yusuf, mbona unampa uongozi jini ambaye hahusiani na taifa hili? Na ukoo wao mara kadhaa ulikuwa hauungi mkono harakati zetu. Ukoo wetu na ukoo wao umekuwa ni tofauti kwa muda wa miaka mingi sana. Tunatoka himaya tofauti. Iweje yeye awe kiongozi? Mara jini mwingine naye akapaza sauti akasema kwa mbali, ewe Nahiri, mtoto mwema wa mzee Kais mtukufu, leo umeamua kuwasaliti wazee wako kwa sababu ya penzi la nguru mbili, mpaka unamtoa baba yako kipenzi kwenye mamlaka kwa ajili ya kutafuta radhi za huyo Bakia.
Baghia, baghia kwa lugha za kijini, baghia, baghia wanasema baghia kwa jina la kijini. Kiswahili tunasema ni kama malaya fulani, yani ni mtu asiyefaafaa hivi. Kwa hiyo alimtukana Yusuf in short. Akasema unaujii kwa ajili ya huyo baghia wa kibinadamu, ama kweli laana ziwashukie kwenu nyote. Muda wote huo Nahiri alikuwa analia tu, kwani alishajua nini kitafuata kwa mzee wake. Yusuf akasema, nani anayenipinga mimi cha kufanya? Nani anayenifundisha mimi cha kufanya? Mimi ni kiongozi. Kama kuna jini yoyote akikataa kutii amri yangu, lazima adhibiwe. Nasema tena, lazima aadhibiwe, kama nitakavyoadhibu majini hawa ambao wamepaza sauti mbele yangu hapa na kutoa maneno ya kejeli. Nataka nionyeshe mfano namna adhabu inaowapata majini hawa. Askari akatoa amri Yusuf, askari wakawakamate wale majini waliotoa hoja kwamba haiwezekani Zakuan kuweza kuwa kiongozi wa pale. Akasema, askari, nikamatieni hawa na mniletee hapa. Wale majini wawili watu wazima maskini wakasogezwa mbele ya Yusuf. Kisha Yusuf akasema, nileteeni Maghal Azraq. Maghal Azraq hii ni dawa maalum ya kuwayeyusha majini. Hii ina kama acid fulani hivi, yani jini akitumbukizwa katika maji hayo ambayo inaitwa Maghal Azraq, akitumbukizwa humo utamwona jini anavyoyayuka. Dawa hii Maghal Azraq ipo pia madukani jamanini, nendeni katika maduka yote Kariakoo, wapi wapi wapi, mtaipata. Inaitwa Maghal Azraq. Dawa hii ukiichukua wewe ukiinywa, lakini kuna dawa utachanganyia, tutakwambia baadaye. Usinywe kafukafu, ni kali sana. Tutakwambia baadaye kuna dawa unachanganyia hii Maghal Azraq. Ukinywa kama kuna jini ndani ya tumbo lako, anayayuka kama vile inavyoyayuka labda shaba iliyotiwa katika acid au acid inavyoyayusha kitu fulani, ndivyo jini anayayuka hivyo, alafu baadaye anatoka kwa njia ya haja kubwa au kwa njia ya haja ndogo. Lakini ukimpaka jini reality, yani moja kwa moja, tofauti na yule jini aliyokuwa tumboni au kichwani au kifuani. Sasa ukimpaka jini moja kwa moja, ukimgusisha, basi jini huyu unamuona anavonywea pale kama vile shaba inavyoyayuka inapoingia katika acid yoyote. Kwa hiyo akasema nileteni Maghal Azraq. Hii ni dawa maalum ya kuyayusha majini. Ikaletwa Maghal Azraq, ikatiwa kwenye pipa, kisha ikachanganywa na dawa nyingine inaitwa Rafmar, ambayo dawa hii ndiyo aliyokunywa Yusuf akapotezwa pale awali. Kwa hivyo akasema nileteni na Rafmar, ikaitwa Rafmal. Kisha akasema waingizeni wazee hao. Wazee wale walibebwa msobe msobe bila kutaka na kutumbukizwa kwenye pipa la dawa hiyo. Wale majini wote waliyayuka, na hapo ikawa ndio mwisho wao. Yusuf akasema ni marufuku kupingana na ukweli. Majini wote wakawa kimya. Nahiri alikuwa analia muda wote, hana la kufanya, akiangalia Yusuf amezingirwa na majeshi kila kona. Baada ya mkutano baadaye, Zakuani aliapishwa. Yusuf akasema kikao kimeisha, hapo kinachofuata kitapangwa na Zakuani kwa niaba yangu. Majini wote tawanyikeni. Majini wote walitawanyika. Nini kiliendelea? Tuachane na hapo sasa, tuangalie upande wa kina Maimuna nako kuna msakata gani unaendelea hapo. Maimuna wametoka, Maimuna, Fatan na Garnush wakielekea kwa kuhani mkuu wa Ozonia ili kujadili mambo muhimu kuhusiana na Ozi. Walikaribishwa, wakakutana na kuhani mkuu wa Ozonia, na hapo mazungumzo yakawa hivi. Maimuna alisema, ewe kuhani mkuu wa Ozonia, tumekuja kwa ajili ya kutaka kushirikiana na wewe kupata ukweli kuhusu Ozi na kinachoendelea kati ya Ozi na Malilo na Yusuf. Kuhani wa Ozonia akasema, Maimuna, bahati mbaya siwezi kutoa ushirikiano wowote kuhusu hili, maana Ozi tunamjua ni mafia. Mkipanga mpango wowote kumhusu utatugharimu, na nisingependa kufanya kitu kwa sasa, maana ni hatari sana. Karnushi akasema, mzee wangu, acha udhaifu huo. Ozi kawa nani hata atushinde sie sote hapa? Kuhani akasema, mumesahau hata alipokuwa huru mipango mingapi tunaipanga na tunashindwa, tunaishia njiani. Mimi siamini kama Ozi kashindwa mpaka leo yupo gerezani. Naamini atatoka tu, na hapo ndipo mtakapomtambua vizuri. Maimuna akasema, sikia mzee, jambo pekee ambalo tunaweza kulifanya ni kujua kuhusu mbinu na mikakati yake, Hatimaye tumuokoe Malilo kwenye hali aliyonayo, na hapo tutaweza kumdhibiti Ozi kwa 100%. Kwani mkuu akasema, ukweli ni kwamba kama tunataka kumdhibiti Ozi, basi kwanza tuhakikishe tunafanya kila linalowezekana asitoke kule gerezani. Tukifanikiwa kwa hilo, tunaweza kudhibiti kila kitu, lakini kwa sasa tusipange jambo lolote kumuhusu, ukizingatia bado yupo na mtandao wake huku bado upo, wanaomwamini na kumkubali bado wanatenda kazi pamoja na yeye. Fatani akasema, mimi naona tufanye mpango wa kumtoa Malilo kwanza. Yeye atatupa mbinu nyingi za kumpata Yusuf na kumwamshia na kumhamisha na kumkwamisha Ozi. Maimuna akasema, naomba unipatie ile dawa ya Ibtali tumpatie Malilo. Kuhani akasema, nani atakayekwenda kumpa dawa hiyo? Maimuna akasema, mimi nitakwenda. Kuhani akamwambia, sawa, ngoja nikupe, acha tuone itakavyokuwa. Kwa upande wa kina Rashid, baada ya kuamka kutoka usingizini akajikuta hali siyo hali, ilimstajabisha sana hali ile, akimtafuta Shamimu hamuoni tena. Kama tunakumbuka, Shamimu alikuja nyumbani kwake, huyu bwana Rashidi akawa anatamani kufanya naye machafu. Shamimu akamwambia subiri nikaoge. Kati amekwenda kuoga ama bwana Rashidi akapigwa na usingizi. Alipoamka akakuta Shamimu hayupo na yeye ameshachafua shuka tayari. Ndipo tulipoishia pale. Kwa hiyo baada ya kukuta Shamimu hamuoni, muda kidogo dada yake Rashidi alipiga hodi katika chumba cha Rashidi. Baada ya kuingia akasema, he kaka, mbona kuna harufu nzuri sana humu, imekuwaje tena, mchepuko nini? Rashidi akasema, hapana, mbona mimi sisikii chochote, imekuwaje? Dada yake akasema, haya, tuachane na hayo, mimi nimekuja hapa na habari njema kwa ajili yako, naomba unisikilize. Rashidi akamwambia, haya, lete story. Dada yake akamwambia, mimi nimekutafutia mchumba, mtoto bomba kabisa, mzuri, tena mwenyewe utampenda, naomba nikukutanishe naye leo, nimemwambia aje, naomba umuone. Rashidi akasema, sawa, haina shida. Majira ya saa 10 za jioni hivi, Rashidi akiwa ndani kwake ametulia, mara dada yake alimuita na kumwambia, kaka, yule mgeni niliyokuambia ni huyu, naomba uje kumuona. Rashidi akaonana naye, mashallah, alikuwa ni msichana mzuri sana, si haba. Dada alimwambia, je, umemuonaje? Rashidi akasema, sina neno, niko tayari. Dada yake alifurahi sana, kisha akamuuliza, kwa hiyo tuanze utaratibu wa posa? Rashidi akasema, naam, hamna neno dada, anza tu. Dada yake alikusanya mashoga zake na kuwaambia kuwa kaka yake amepata mchumba, hivyo wafanye taratibu za kupeleka posa. Aliyetumwa kupeleka posa alikuwa ni mzee Juma, yule mzee mganga ambaye alikuwa akimshauri Rashidi juu ya kuwashauri. Alikubali na kupeleka posa. Nini kilijiri? Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, usitoke katika chaneli yako, bakia hapo hapo, nitakuunganishia katika episodi inayofuata ili uone kitu gani kilijiri baada ya bwana Rashid kupeleka posa. Wakati huo ana mchumba wake wa kijini ambaye anamsumbua. Kwa nini Rashid aliamua kupeleka posa, na je, nini kitaendelea? Tutaendelea kuona katika episodi inayofuata. Lakini kabla tujaendelea katika episodi inayofuata, ni kusihi wewe ambaye ulikuwa unasikiliza tu huja subscribe, hebu tumia muda wako huu kusubscribe. Kuna season nyingine inakuja nzuri sana, inaitwa Mganga Nguvu, Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Nguvu ya mganga na nafsi iliyodhulumiwa. Humo ndani utajifunza mambo mengi ya kiganga. Humo ndani utakutana labda nikupe tu advertise, ni kwamba humo ndani utakutana na mzee mmoja anaitwa mzee Hassan na mzee Hussein. Utakutana humo ndani na kijana machachale anaitwa Jamal. Ni kisa maarufu sana kinachomhusu kijana anaitwa Jamal, lakini pia utaona Jamali alivyoteswa na waganga na washirikina, lakini pia utaona waganga wanavyowatesa watu kwa kufanya tiba mbalimbali za ovyo, lakini utaona ukombozi ulivyokuja, lakini utajifunza utumiaji wa madawa mbalimbali ya kisuna na madawa ya kutibia kujiondoa katika shida. Yani kama unataka kupata somo na kusii somo hilo litakapoanza la mganga na nafsi iliyodhulumiwa, uwe na kalamu na karatasi kila utakaposikiliza, kwa sababu utakuwa unajifundisha madawa ya kutibia maradhi mbalimbali, madua ya kutibia matatizo mbalimbali Tutafunguka kweli kweli, liwalo na liwe. Najua waganga washirikina wanakasirika, najua mashetani yanakasirika, najua mawachawi wanakasirika, lakini Mungu anatulinda na kutusimamia. Inakuja season hiyo na mtajifunza mengi kupitia kwenye kitabu kilichoandikwa na Sheikh Ahdali, lakini matukio ambayo Bwana ABALQAASIM mwenyewe amekutana nayo mtazungumziwa katika season hiyo. Kwa sasa tupo katika season yetu hii ya Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa, na tupo ukingoni tunakwenda kuimalizia. Kwa hivyo huja subscribe, subscribe hapo. Ambao umekwisha subscribe, asante kwa kuwa mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Jumapili hii inshallah tukutane Mbagala Kipati, pale kituoni kwetu kwa ajili ya dua kubwa ya kusati maradhi. Lakini Jumapili inayofuata ya wiki ijayo tutakuwa na dua kubwa mno. Dua hii tutatoa dawa bure kabisa na itakuwa ni dua ya kufungua mwaka mpya huu wa Kiislamu kwa ajili ya kumwomba Allah atie baraka. Kama tulifeli mwaka uliopita, tulishindwa kufanikiwa, basi mwaka huu uwe ni mwaka wa mafanikio. Kama ni mashetani walituzuia, mwaka huu tunakwenda kuwapiga ribiti mashetani wote. Kwa hivyo dua hii itafanyika Jumapili ijayo kituoni kwetu pale Mbagala Kipati. Namba za simu waweza kutumia 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Wale ambao kwamba hawajapata dawa zao hizi za miti saba, Annabati Munawwara pamoja na Khaizaran, basi wanaweza kupiga namba 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10. Kwa Dar es Salaam Kigamboni zinapatikana dawa hizi. Ni dawa muhimu sana sana sana. Dawa hii ya kwanza miti saba ni dawa ya kuondosha sihiri katika tumbo, kuondosha maumivu makali, kupunguza mafuta mengi mwilini na kuwafanya watu wapate ladha katika tendo la ndoa. Dawa hii ya Nabati Almunawwara kazi yake ni kukufanya kushaini, ukawa unang'ara muda wote, ukawa unajisikia amani, mwili wako ukawa unatengeneza mvuto. Lakini dawa hii ya Khaizarani ni dawa ya kuondosha madudu madudu nyumbani, kwenye biashara na sehemu kama hizo. Kila dawa moja ni shilingi 20,000. Dawa zote tatu ni 60,000. Kwa mikoani utatumiwa kwa shilingi 70,000. Kenya, Uganda, Kongo utatumiwa kwa shilingi 70,000. Kwa dawa zote tatu zitakufikia hapo ulipo. Kwa sasa na tusonge mbele. Naam, tukiwa tunasonga mbele tujikumbushe kwanza kidogo ambapo tulikuwa tumeishia hapa. Tulishia pale ambapo Rashid akaonana naye yule binti. Mashallah, alikuwa ni msichana mzuri, si haba. Dada alimwambia, je, umemwonaje? Rashidi akasema sina neno, niko tayari. Dada alifurahi sana, kisha akamuuliza, kwa hiyo tuanze utaratibu wa posa? Rashidi akasema haina neno. Dada alikusanya mashoga zake na kuambia kuwa kaka yake amepata mchumba, hivyo wafanye taratibu za kupeleka posa. Aliyetumwa kwenda kupeleka posa alikuwa ni mzee Juma, yule mzee mganga ambaye alikuwa akimshauri Rashidi kwenda kuchoma udi kule Bagamoyo kwa Zinga kule, kama unakumbuka vizuri sana. Sasa endelea. Mzee Juma alipeleka posa nyumbani kwa mzee Burhani. Binti ambaye alikuwa anaposwa anaitwa Asia binti Burhani. Ni msichana mwenye asili ya Kondoa kwa upande wa baba na mama yake ni mtu wa Tabora. Hivyo alikuwa mzuri kiasi ambacho hata akikutana na mwanaume yoyote aliyekuwa rijal, basi atatamani kuwa karibu naye au awe mke wake kabisa. Bi Asia bila ya kujivunga aliridhia ombi la mzee Juma kumwombea Rashid aoe binti yake. Kawaida nyumba ya mzee huyu, mzee Burhani, ni nyumba inayoongozwa na mafundisho ya dini ya Kiislamu kwa asilimia nyingi sana. Hivyo mzee huyu alimwita binti yake mbele ya wale wageni na kumuuliza kama ana taarifa za ujio wa wageni wale na kama anatambua chochote. Binti alisema, mimi sijui kitu kuhusiana na ugeni huu. Na hapo mzee Juma akaambiwa, sasa eleza madhumuni ya ujio wako ili binti yetu asikie. Hii ni katika sifa nzuri ya mabinti ambao wanakuja kuposwa. Binti sio wanakuja kuposwa, wanaulizwa unamjua huyu? Yeye namjua. Mlionana wapi? Barabarani. Halafu tukapanda daladala, halafu tukaenda sehemu kunywa hoteli, Serena hoteli, au tulienda pale sijui Fun City, sijui tulienda wapi. Binti uzuri kwamba vipi unamjua huyu? Mimi simfahamu kabisa. Hata kama unamfahamu, wazee wako wanapata faraja na wataifanya shughuli yako wakiwa na moyo mzuri. Lakini ukishaanza tu namjua, nilikutana naye sijui Diamond Jubilee, si nilikutana naye sijui wapi, sijui Site nini, sijui, basi hapo wazee wanaanza kutia mashaka kwamba wewe unarukaruka. Kwa hivyo binti huyu kwa sababu na yeye anajielewa, akasema mimi sijui chochote, kumbe anajua kila kitu. Baba yake akasema, haya mzee, hebu elezea madhumuni na binti yetu asikie mwenyewe yuko hapa. Mzee Juma alisema, dhumuni Dhumuni la sisi kuja hapa ni Asia. Tunataka kumposa na namposea kijana wangu anaitwa Rashid. Je, Asia umekubali? Baba yake Asia alimgeukia Asia, alimuuliza kama kakubali au la. Asia alikaa kimya mara tatu zote alizoulizwa, Asia unakubali? Upo sahihi? Asia alikaa kimya mara tatu. Baadaye mzee Burhani akamwambia mzee Juma kuwa sasa unaweza kwenda. Hii ni ishara kuwa binti yetu amekubali. Palipobaki ni kujua kiasi cha mahari anaotaka, kisha tutakufahamisha. Kukaa kimya kwa binti anapoulizwa amekubali kuolewa na fulani, akikaa kimya ni ishara kwamba amekubaliana na hilo. Mabinti wale mabukara, mabikira wale mara nyingi wa hawajibu, wananyamaza kimya tu, lakini kuna baadhi ya mabinti hatari sana. Haya, wakakubaliana kwamba asubiri watakapomuuliza binti yao ili aweze kusema kiasi cha mahari anachohitaji ili kuweza kuletwa na ndoa pengine ipatikane. Mzee Burhan aliingia ndani akamhoji binti yake, akamwambia kuwa naamini umekubaliana na kila tulichokisema. Sasa je, nataka uniambie mahali yako unataka iwe kiasi gani? Binti akasema nataka 800,000 za Kitanzania pamoja na fenicha za ndani. Mzee wake alimwomba binti apunguze kiasi cha mahari kutegemeana na hali halisi ya uchumi. Akamwambia, binti yangu, unaona hali halisi, hali ni ngumu, usimkimbize mtu, pengine ni baraka kwako, na kuomba upunguze mahari, mpunguzie kidogo mwenzako. Mashallah, hawa ndo wazee wanaojielewa. Baadhi ya wazee wetu sisi, ukienda kumwambia unamposa binti yake, mtoto akitaja mahari ndogo, mzee anasema hiyo ndogo tuongeze, mkaja bibi mkaja babu. Lakini mzee huyu anamplizi mtoto wake ili aweze kupunguza kiwango cha mahari. Binti alikubali kushuka mpaka 400,000 pamoja na furniture. Ujumbe ulitumwa kwa akina Rashid na hatimaye mchakato wa kwenda kumlipia mahari ulikamilika. Walikuwa wanakwenda kujipanga kulipa mahari. Turejee kwa akina Maimuna nako tuone kidogo. Maimuna amepewa dawa ya Ibtali akampatie Malilo ili aondoke kwenye hali ya uchawi wa Rabtu. Je, aliwezekana kumpatia dawa hiyo? Tusonge mbele tuone kinachoendelea. Maimuna aliandika barua ya kuomba kuonana na Kindias na hatimaye alikubaliwa. Kilikaliwa kikao wakimuomba Malilo atoke kule arudi duniani kwao. Kindiasi akasema tungekuruhusu, lakini ujumbe ulioandikwa na Malilo mwenyewe ndio unaotutia mashaka mpaka sasa. Maimuna akauliza, Malilo kaandika ujumbe gani? Kindiasi akasema Malilo mwenyewe ameandika ujumbe, amesema kuwa hataki kuonana na yoyote mpaka kesi ya mpenzi wake Ozi itakapokwisha, na kama Ozi atauawa kwa kupewa adhabu ya kunyongwa, basi na yeye auawe. Kindiasi akasema hivyo hatuwezi kukutanisha naye mpaka kesi itakaposomwa na hukumu kutolewa. Maimuna akasema kwani kesi ya Ozi imefikia wapi? Kindiasi akasema kuna makundi baadhi ya majini kutoka pande za kina Bedui wameleta maombi ya kusitisha hukumu ya Ozi na badala yake aachiwe huru. Jambo la kushtusha zaidi, Nahiri naye ameleta maombi Ozi aachiwe, lakini Yusuf Shah mtawala wa kina Nahiri yeye amesema Ozi aendelee kushikiliwa na apewe adhabu kali kwa sababu alimtesa na kumdhalilisha sana yeye. Ndiyo maana kesi imekuwa ngumu kiasi hiki, hatujui tushike upande gani. Maimuna akasema naomba kwenda kumuona Ozi. Aliruhusiwa, akafika mpaka jela alipo Ozi. Maimuna alipoonana na Ozi, Ozi alicheka sana, kisha akamwambia, naona umekuja kusikiliza kama na hukumiwa lini adhabu ya kifo. Kiufupi bado nipo na nitatoka tu, hivyo mjipange sana na mtasubiri sana. Lingine, Ozi anamwambia Maimuna, lingine mwambie Nahir ajiandae na msiba mkubwa baba yake mzazi, ubishi na jeuri yake itamponza. Maimuna akamuuliza, unamaanisha nini? Ozi akasema, utanielewa tu, maana unaonekana mgumu wewe kuelewa. Lakini pia hata mkitaka kufanya chochote kwa Malilo hamtaweza, kwani siri yake naijua mimi. Kama mnahitaji kuwa salama, basi fanyeni juhudi nitolewe hapa. Kama hamtaki amani, niacheni. Ukweli ni kwamba hata nyie nitakapouawa mimi hamtaweza kuishi kwa amani tena, pendipo mimi nitauawa hapa. Maimuna akasema, sikiliza Ozi, nikwambie, wewe kufa ni lazima, hustahili kuishi kwenye huu ulimwengu. Vyovyote takavyokuwa utakufa tu. Hakuna anayeogopa maneno yako.
Tena mimi nalishikilia jambo hili mpaka nihakikishe unauawa. Kuanzia sasa hili jambo nalikamata mwenyewe, naanza kuingia kazini rasmi. Hutabaki salama Ozi. Kisha Maimuna akapotea. Ozi akabaki anaita, Maimuna, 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 njoo unisikilize. Hakupata majibu yoyote. Maimuna aliondoka zake. Ozi alibaki na mawazo mengi sana. Alijiuliza, Maimuna kajiamini nini na anataka kufanya nini? Wakati Maimuna akiwa anaondoka, kabla hajamaliza kutoka kwenye himaya, akasikia sauti ya jini wa kike ikimwita, Maimuna mheshimiwa. Maimuna akasimama na kugeuka, akamuona kuna msichana mrembo anakuja mbele yake. Akitazama alikuwa ni Artham. Maimuna akauliza, nani wewe? Akasema, mimi ni Artham, mtoto wa Ruhani. Maimuna akamwambia, haya nieleze, unasemaje na mbona upo huku? Akasema, ukweli ni kwamba kuna mambo nataka tuzungumze. Nimesikia kila kitu ambacho umeongea na Ozi. Nataka kuwa upande wako kuhakikisha tunammaliza Ozi na pia tunamsaidia Malilo. Wakati wanaendelea na kikao chao, mara Kimbiasi aliingia na hapo akawaambia, ni kikao cha nini hiki? Haturuhusu chemba kama hizi. Maimuna alimwambia Artham, acha niende, tutafutane ili tulipange zaidi jambo hili. Maimuna aliondoka zake na Artham alirudi maeneo yake. Tukiangalia upande wa kina Abalqasim na Ahdal, Abalqasim alikuja kwa Sheikh Ahdali na kumwambia kuwa yeye anataka kuoa, akamletea taarifa kwamba anataka kuoa. Ahdali alifurahi sana, akamwambia Allah akusimamie katika maamuzi yako, ila jitahidi uoe mke ambaye dini inamzungumzia vizuri, usioe mwanamke ili mradi tu. Habari zilipofika kwa mama Ainama, Mama Ainama alifurahi sana na yeye kusikia Abalqasim anataka kuoa. Kisha akamtania kwa kumwambia, je, tukuozeshe binti wa kijini nini? Abalqasim akasema, wapi, hapana, maana majini bana, mambo yenu mengi, nimesikia ukimpenda jini sana mabalaa hayakuishi, hivyo sitaki tena kujihusisha na majini, siwezi. Adali akacheka akamwambia alikuwa anakutania tu. Kisha Adali akamwambia Abalqasim, naomba unisindikize safari yangu. Abalqasim akamuuliza, safari gani tena? Akamwambia, wewe twende. Walitoka baina ya Sheikh Ahdal na Abalqasim wakiwa kwenye gari na kufika Bagamoyo mjini. Waliingia sokoni, lakini Ahdal alibaki kwenye gari na kumwambia Abalqasim, nenda kanunue hiki na hiki, akampangia vya kununua. Abalqasim akamuuliza, mbona wewe hushuki tukaenda pamoja? Ahdal akasema, sipendi kujichanganya kwenye mikusanyiko ya watu wengi, maana najua wakati wowote kuna wenye macho makali wanaweza kuniona ikawa mtihani, nikasababisha watu kuripuka ripuka ovyo mashetani, na ikawa watu wanagongana gongana ovyo. Ndio maana sipendi kujichanganya mbele ya watu wengi. Abalqasim alishuka akaenda sokoni. Alipofika kwa bwana mmoja anauza viungo vya mchuzi, wakati Abalqasim anaulizia vile viungo, akamuona bibi mmoja alikuja pale ambapo yule bwana anauza. Yule bibi alipofika pale alikuwa na kikapu chake, akawa anashikashika kila bidhaa, mara kashika hii, mara kashika ile, mara kashika nyanya, kauliza hii kiasi gani? Alipojibiwa akaacha, akashika vitunguu, akauliza hii pia bei gani? Alipojibiwa akaacha, akashika karoti, akauliza. Yani akawa anashikashika kila aina ya bidhaa iliyoko pale, akawa anauliza bei, kisha anaacha, hafanyi chochote. Mara kashika vitunguu, kauliza bei, alipojibiwa akaacha, kauliza kingine, karibu bidhaa zote pale kazishikashika. Sasa kwa bahati mbaya yule bibi akagusana mwili wake na Abalqasim kidogo tu. Alipogusana naye katika hali ya kushangaza, akiwa anaulizia bei, bibi alipogusana naye katika hali ya kushangaza, bibi akadondoka chini, akawa anapaparika kama mtu anayetaka kukata roho. Mara watu walimzunguka muda ule ule, na yule muuzaji aliuona mchezo wote, mchezo mzima aliuona kuwa yule bibi alianguka kwa sababu ya kugusana na Abalqasim. Ajabu ni kwamba watu walikuwa wanamsaidia ainuke, lakini akishikwa na Abalqasim analalamika kuwa kuna moto, anasema nasikia moto, moto, usinishike. Watu wakawa wanashangaa. Yule bibi alikuwa ni maarufu maeneo yale, na watu wengi hasa wauzaji bidhaa walikuwa wanamfahamu na walikuwa wanamuhisi kama ni mchawi, lakini walishindwa kumwambia kwa kuwa hawana ushahidi. Hivyo ilikuwa akienda dukani au gengeni kwa mtu, akishahudumiwa, watu huchukua zile pesa Na kuziweka kando, na muda huo huo akiondoka tu wanazitoa kwa kutumia au kugawa sadaka kwa watoto. Wengine walikuwa wanazikanyaga mguuni, yani akija tu kutoa pesa, pesa anashikwa, haiweki katika draw za pesa, anaikanyaga mguuni. Ndo alikuwa wanaishi maisha hayo na yule bibi. Na alikuwa hachanganyi, watu hawachanganyi na pesa nyingine. Kila mmoja alikuwa na taratibu yake ya kufanya kwa namna alivyoelekezwa na hao waganga wao walivyokuwa wanawaambia wafanye. Siku hii alionekana kupatikana huyu bibi. Wakati bibi analalamika akishikwa na Abalqasim anasikia moto, watu wakaacha kumshughulikia yule bibi, wakaomba namba za simu za Abalqasim. Na Abalqasim alivyoona mambo yamekuwa hivyo, akatoka na namba za simu akarudi kwa Ahdali, akatoa namba za simu akawapa wale mabwana, kisha akarudi kwa Ahdali ili kuendelea na safari yao. Alipofika kwa Sheikh Ahdali akamweleza Sheikh Ahdali yote yaliyojiri. Sheikh Ahdali akamwambia, kilichosababisha hayo ni hiyo sihamu uliokuwa umejipaka. Huyo bibi kweli sio mtu mzuri. Alipokuwa anagusagusa kila aina ya bidhaa, yule bibi alikuwa anazitia shoti bidhaa hizo. Abalqasim akasema, sasa pale alipokuwa anafanya alikuwa anafanya nini? Ahdali akamwambia, kitendo cha kushikashika bidhaa na kuziacha, alikuwa anatengeneza kitu kinaitwa ifkun. Ifkun ni sumu maalumu ya kuozesha bidhaa. Akasema ifkun hiyo ni aina fulani ya uchawi unaotaka kufanana na chuma ulete, yaani anazishikashika hizo bidhaa kisha anazitengenezea mazingira ya kuharibika, zinaoza. Hivyo kila anayekuja pale anaona vile hawezi kununua bidhaa katika lile duka kwa sababu vinaonekana vimeoza, na uhalisia vinakuwa havijaoza, lakini tu kwa sababu ameshafanya mambo yake, watu wanajua wanapata vitu vilivyooza. Maanake ukinunua unga pale, ukienda nao nyumbani kwako unakuta una wadudu. Ukinunua mchele pale, ukienda nyumbani kwako unakuta una wadudu. Ukinunua mboga unakuta iko tafrani ovyo ovyo. Kwa watu wakawa wanajua kwamba vitu vinakuwa vinaoza madukani, wanaambiana, usiende dukani kwa fulani bwana, dukani huko vitu vimeoza. Kumbe ni huyu bibi ndo anafanya michezo kama hiyo. Abalqasim akasema, Sheikh Adal, kwa ninavyojua watu wengi watanitafuta pale ili niweze kuwasaidia, hasa kama mtu zinaonekana bidhaa zake zimeshaharibika na hali hazijaharibika, kumbe zimechezewa, nifanyeje ili kumsaidia ili watu waone ziko sawa? Adal akamwambia, kwanza anayesababisha hayo anaweza kuwa mwanadamu kama vile huyo bibi uliomuona huko, ila wengine humtumia jini maalum anaitwa jini bambo. Jamani, kuna jini anaitwa jini bambo. Huyo ni jini wa kichawi. Jini bambo ana madhara mengi sana, nitakwambia baadaye. Kwa sasa acha nikuelekeze dawa ya kufanya kwa mtu ambaye amepata tatizo kwenye biashara yake kama hilo la kususiwa na watu ili wakutafute, usiwe na wasiwasi. Abalqasim akamwambia, lakini unaonaje ukaniambia kabisa habari ya jini bambo ili nikaweza kujikinga naye? Sheikh Adal akamwambia, nitakwambia darasa lake utakapokuwa na kalamu na karatasi, nitakueleza. Jambo la faraja kwamba nahisi kuna mambo yanafunguka, hata Shukairi atarudi, nitakueleza zaidi. Kwa hivyo bwana Ahdali akamwambia usiwe na wasiwasi. Turudi kidogo kwa bwana Rashid. Baada ya posa kupelekwa, sasa ikawa ni siku ya kwenda kumuona mchumba wake rasmi na kupeleka mahari. Alipofika na kuongea naye, walipanga mengi sana, wakakubaliana kuwa wataingia kwenye ndoa. Rashid alirudi kwake usiku wa manane. Rashid alirudi kwake, lakini ulipofika usiku wa manane, Rashidi akaota ndoto kuwa kama yule msichana wake anayetaka kumuoa amekuja na kisu, macho yakiwa yamemtoka, akimwambia nitakuua ama uniache na maisha yangu. Wakati Rashidi anajitahidi kuongea naye, yule msichana akaruhusu. Wakati anajitahidi kuongea naye, akashtukia yule msichana amerusha kisu kikawa kinaelekea shingoni kwa Rashidi kimchinje. Rashidi kisu kinamjia, akakurupuka kutoka usingizini. Wakati Rashidi ameota ndoto hiyo, ulikuwa ni usiku wa manane sana. Rashidi muda ule ule akaangalia, akachukua simu, akampigia mchumba wake, akakuta simu yake inatumika, iko busy. Lengo na madhumuni amuulize uko salama, isije kuwa ndoto ile imekuja kinyume nyume, kumbe mke wake mtarajiwa anapata matatizo. Akakuta simu yake iko busy, akashangaa sana. Rashidi akajiuliza, muda huu usiku wa manane anaongea na nani? Akaamua kutuma SMS. Amemtumia SMS kumwambia unaongea na nani usiku wote huu? Wakati Rashidi ametuma SMS ile kwa mchumba wake, Kuwa anaongea na nani usiku ule, akaona SMS kama ile nayo imeingia kwenye simu yake muda ule ule, ni kama zimepishana tu njiani. SMS hii inatoka kwa huyo mchumba wake mtarajiwa, mke wake mtarajiwa. SMS ile inasema kutoka kwa huyo mchumba wake, na yeye anamlaumu, anamwambia najaribu kukupigia nakuta simu yako inaongea usiku wote huu, unaongea na nani? Yaani zile SMS kama zilipishana, kila mmoja akawa anamlaumu mwenzake, mwisho wote wakajikuta wananuna, wakaamua kulala na kusubiri asubuhi kuona nini kitaendelea. Nini kitajiri katika kisa chetu hichi? Ndugu yangu mpendwa mfuatiliaji, usikose kusubscribe katika chaneli hii, itakuwa inakuletea visa hivi kila siku ya Jumamosi na siku za Jumatano tunaangalia utaratibu wa kuchomekea kisa maalum kabisa. Kwa sasa turidhike na hapa tulipofikia, tuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima inshallah akatuponye na kutufikisha salama kwa kule tunapokwenda. Kila anayekumbwa na maradhi, kila anayekumbwa na matatizo, Allah amfanyie wepesi. Sasa naomba inua mikono yako, ambatanisha kwenye viganja vya mikono yako ili tuweze kufanya dua insha Allah. Dua ya mwisho ya Mwenyezi Mungu kumwomba kheri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal Alamin. Allahumma inna nastaghfiruka wa nastaudiuka adiyanana wa anfusana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in atatana. Allahumma ij'alna fika na fika wa manika wa jiarika wa iyadhika min kulli shaitani marid wa jabbarin anid. Bismillahi awwalina anzana rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan. Nashtaki dhuful hali bi amradhi wa fuqdan. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi muepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke, bila miguu kusaga hata robo sibaki. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, mengine jimwagie kidogo mwilini mwako, mengine kunywa. Mwenyezi Mungu inshallah taala atakufanyia wepesi. Tukutane Mbagala Kipati Jumapili ya leo kwa ajili ya kuongea na wadau mbalimbali, kuwasikiliza na kufanya dua kusati maradhi. Lakini Jumapili inayofuata itakuwa ni Jumapili ya faraja kwa wadau wa AbalQasim Dua Center na alfajiri Jumapili ya faraja tutakuwa na dua kubwa ya kumwomba Mungu tufungue mwaka mpya tukiwa na amani na salama kabisa. Kwa hiyo tukutane Mbagala Kipati. Wale ambao kwamba hawajachukua dawa, Khaizarani, Miti Saba, Annabati bado zipo. Kigamboni utapanda, ukishuka na pantoni utapanda bajaji, utaambia nipelekeni makaburini Bwawani, mwisho wa bajaji. Ukifika hapo, hao watu wa bajaji tutauliza kwa Sheikh AbalQasim na watakueleza kwa insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu akatufanyia wepesi, kila mtu mwenye shida yake Allah akamfungulia matatizo yake. Kwa hapa nitaishia, tusikose katika episodi ijayo, na ndo tunamalizia, zimebaki episodi chache tumalize ili tuingie katika kisa kikubwa sana. Tutamuona Ozi mwisho wake ni upi, tutamuona Nahiri mwisho wake ni upi, tutaona Yusuf mwisho wake ni upi, tutaona Malilo mwisho wake ni upi, lakini kina Maimuna na mipango yao kina Garnushi na Fatani itakwamia wapi? Rashidi je, nini atakachokifanya? Hayo yote utayapata hapa hapa AbalQasim Online TV. Nawashukuru sana kwa kuwa pamoja. Nisema ila liqai wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.